Kama umemiss game ya Chelsea dhidi ya Manchester United pale Old Trafford, basi inabidi tarehe uiandike kwenye diary yako kwamba kuna kitu kikubwa uliwahi kukikosa. Basi ni game ya Chelsea dhidi ya Manchester United, game ya kibabe kweli kweli, kadi mbili nyekundu, lakini pia pengine mwenye huzuni kuliko wote basi ni Cole Palmer ambaye yeye alitolewa kama mbuzi ya kafara mara baada ya vijana kupata kadi nyekundu kupitia kwa Sanchez golikipa wao, na Cole Palmer kaenda zake kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kutaka hata kukaa kwenye benchi. Game imeisha 2-1, vijana United wamepata ushindi wao pia walipata kadi nyekundu kupitia kwa Casemiro kipindi cha kwanza kikiwa kinaelekea mwisho mwisho pale, tena Casemiro akiwa yeye ndio mfungaji wa bao la pili. Ukumbuke United walitumia advantage ya kuwa wengi uwanjani wakaweza kufunga mabao mawili hayo kipindi cha kwanza, na wao walipopata red card basi mambo yakawa sawa. Sasa kipindi cha pili kiliporudi, Chelsea akajaribu kupush wakafanikiwa kupata bao moja kupitia kwa Chalobah na moja kwa moja basi game imeisha 2-1. Kibano cha pili mfululizo kwa Chelsea mara baada ya kuadhibika kule nchini Ujerumani dhidi ya Bayern Munich. Kwa sasa pia mambo yamekuwa magumu wakipoteza game yao ya kwanza kabisa likiwa pale nchini Uingereza. Lakini pia nakumbusha kwamba Crystal Palace pamoja na Liverpool wao pekee ndio hawajafunga game yoyote ile, lakini wengine wote basi mambo yameshakuwa magumu tayari. Kama umekosa hii game, tazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google au Chrome, unaandika Kipenga Live dot live, application inakuja pale na unakuwa live kabisa bila chenga. So kama umekosa pia game, hakikisha ukosi tena. Big big game, two red card, kibabe kibabe sana, game ikiisha 2-1, vijana wa Chelsea mambo yamekuwa magumu. Pengine wajipange tena game ya marudiano pale darajani.